Tikisika kamwe, ni kama mlima wa Zayuni, huwezi tikisika. Ukilipata neno hilo, utasimama imara, hata shida zikuandame, huwezi tikisika. Neno la Bwana ni imara, haliwezi tikisika kamwe, ni kama mlima wa Zayuni, huwezi tikisika. Ukilipata neno hilo, utasimama imara, hata shida zikuandame, huwezi tikisika.
Wenye maarifa wameviandika vitabu vingi, ila tu kila kuchao vinapitwa na wakati, lakini neno la Bwana, Biblia Takatifu, lilikuwepo, lipo na litakuwepo. Wenye maarifa.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana tena, ni usiku mwingine mwema, jioni njema. Nashukuru Mungu kwa sababu ya afya na vile vile kwa kutujalia neema zake tumeweza kuona siku hii ya leo inapoelekea pia kukamilika. Ningependa nikukaribishe katika kipindi hiki cha jioni ya leo, na leo tuna fundisho fupi sana, na natumaini kwamba utabarikiwa na nitakusaidia kwa njia moja ama nyingine. Lakini kabla ya yote, Mungu anasema tuweze kuomba ama tupate dua. Tunaomba. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, asante kwa hii nafasi ya leo, jioni ya leo tunapokwenda kuzungumza na wapendwa wako. Naomba Roho wako Mtakatifu atujaze, anza nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, kwa jina la Yesu naomba tukiamini, amen. Na ndugu mpenzi mtazamaji, ama kwa kweli leo kama unavyoona kwenye skrini pale, leo nina mada ambayo nakwenda kuzungumzia fupi sana, na mada hii ya leo inazungumzia kuhusu sifa 10 za Yesu ambazo Muhammad alisahauliwa, hakupewa, hana. Na hizi sifa 10 za Yesu, ndugu zangu, zinamfanya Yesu kuwa kiumbe ambaye ni tofauti. Kiingereza wanasema unique, kando na wale wengine. Sifa zenyewe 10, ndugu zangu, zimefanya wengi kubatizwa. Wale wanaopenda ukweli huu wamebatizwa, maana hizo sifa utazikuta kwa Biblia, ziko wazi. Ana sifa chungu nzima tele, na ndio maana zinafanya tunampenda Yesu, tunamhubiri Yesu kila kukichwa. Hatuwezi jua kuanguka kabla tujamtaja Yesu, Yesu mpaka ajapo mara ya pili, maana ni yote katika yote, ndani ya yote. Sifa hizi 10, ndugu zangu, leo nataka nitumie tu kitabu cha Islam, Qur'ani peke yake, maana Yesu ana sifa 10 ambazo leo, ndugu zangu mpenzi mtazamaji, huwa hazihubiriwi. Nimepita kila mahali, kila kona, sijawahi kusikia hotuba za Isa ama za Yesu zikihubiriwa msikitini kwamba ana sifa hizi 10 na Muhammad hana. Hakuna ukweli huo Muislamu atawahi kusema wala kuthubutu kusema. Jambo la kwanza, ndugu zangu, nataka tuweze kuanza na sifa nambari 1 ambayo ni sifa ya Yesu. Sifa ya Yesu ya kwanza ambayo Muhammad hana na wale manabii wengine hawana. Sifa ya kwanza, ndugu zangu mpenzi mtazamaji, Yesu ni neno la Mungu. Christ is the word of God. Haya niweze kukusomea katika kitabu cha Uislamu ambacho mmezoea kukisoma sana, na zile aya mmezoea kuzifanya hizo ndizo leo nataka kuzifanyia ukaguzi wa kina kabisa, kuweza kuangalia kwamba Kristo Yesu ndiye neno la Mungu. Christ is the word of God. Inasema hivi, kumbukeni waliposema malaika. Hii ni Qur'ani Suratul Imran 3:45. Kumbukeni waliposema malaika, ee Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema kuzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Through the word, through the word. Kwa mpenzi mtazamaji, Yesu ni neno la Mungu. Kwa ukimtoa Yesu, Mungu anabaki hana neno. Kwa Yesu Kristo ni neno la Mungu. Hii sifa ukiangalia katika vitabu vyote, iwe Qur'ani, iwe Biblia au kitabu chochote, Hakuna nabii aliwahi kuitwa neno la Mungu. Hata Enoko, Mungu alimpenda Enoko sana na akamchukua Enoko juu akiwa hai, lakini hakuitwa neno la Mungu. Kwa ndugu zangu, ni sifa kubwa sana. Ndio unaona neno la Mungu tutakuja baadaye uweze kugundua lina uzito sana, maneno huwa linaumba. Kuna mada itolewa jana kuhusu Yesu katika Agano la Kale na Agano Jipya, lakini leo ni sifa 10 za Yesu katika Qur'ani ambazo Muhammad hana. Kwa neno ndugu zangu linaumba. Kila kitu kiliumbwa through the word. Kwa neno halikuumbwa. Nataka nikusomea andiko moja la kitabu cha Zaburi ili ndugu zangu uweze kusadikisha maneno ambayo hayo ninayozungumza hapa. Leo naangalia sifa 10 za Yesu ambazo Muhammad hana na alisahaulika kupewa hizo sifa, hana kabisa. Hana. Sasa mimi nashangaa unayesoma ndugu zangu. Leo vipi udanganywe? Zaburi 33 mstari wa 6. Psalms 33 verse 6, Biblia inasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa ndugu zangu, mbingu na vyote vilivyomo viliumbwa through the word. The world and everything in it was created through the word. Through the word. Kwa kila kitu kiliumbwa kupitia neno. Kwa neno linaumba, linapeana uhai. Kwa sifa ya kwanza Yesu, ndugu yangu, sahau, Yesu ni neno la Mungu. Wacha tuangalie sifa yake ya pili vile vile, tuweze kuiangalia pia ndani ya kitabu cha Qur'ani ambacho tutakisoma tu. Sifa hiyo ndugu zangu Muhammad hana, usiwahi kuisahau. Sifa ya pili, Yesu ni ruh, Kiarabu ni roho ya Mungu. Katika Qur'ani sura ya 4 inaitwa Sura An-Nisa aya nambari 171. Ngoja nikusomea andiko hili 171 nasema hivi. 171 nasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila iliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu aliyompelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake. Qur'an inasema Yesu ni roho iliyotoka kwake. Kwa Yesu ni roho. Swali nakuuliza ndugu zangu, Biblia inasema katika Yakobo, hebu jiulize swali ndugu zangu, kama Yesu ni roho wa Mungu, ukitolewa roho katika mwili wako unakuwa hai au unakufa? Wacha ndugu zangu niweze kupa kidogo dokezo hapa. Kuna andiko moja kitabu cha Yakobo kutoka Ibrania inaingia Yakobo. Inasema hivi, Yakobo sura ya 2 mstari nambari 26 inasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa. Kwa mwili mwanadamu ukiondoa roho umekufa. Yesu ni roho ya Mungu. Kwa leo ukitoa roho ya Mungu kuna kuwaje? Hapo ndugu zangu, hebu uweze kujihoji. Yesu ni roho. Baada ya kuwa ni neno, amekuja kuwa ni roho. Katika Yohana 4:24 Biblia inasema Mungu ni roho, na mwabuduo imempasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa sifa ya pili ya Yesu nzito sana, Yesu ni roho wa Mungu ndani ya Qur'an. Kumbuka leo situmii vitabu vya kando kando, sijui hadithi, leo ni Qur'ani tu ambayo tunachimba ndani sifa 10 za Yesu ambazo Muhammad hana. Sifa ya tatu ndugu zangu, ambayo nitaienda kuendelea vile vile, ni Qur'ani. Sifa ya tatu ya Yesu, Jesus Christ is the Messiah. Usisahau sifa ya kwanza ni neno la Mungu, the word of God. Sifa ya pili, Christ is the spirit of God. Sifa ya tatu, Christ is the Messiah. The Messiah. Nataka nikusomea ushahidi ambao unapatikana ndani ya andiko lile tulikuwa tumelitoa la sura ya 3 aya nambari 45. Sifa za Yesu ambazo Muhammad Qur'an ilisahau kumwandikia au kumpa, maana kama ingempa ilikuwa ni kosa kubwa, ni kosa la jinai. Inaendelea kusema, kumbukeni aliposema malaika ya Maria, Mwenyezi Mungu alikupa habari njema ya kuzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa bin Maryam. Masihi Isa bin Maryam. Kumbe Yesu ni Mesaya. Jesus is the Messiah. Masihi. Masihi, ukiangalia Biblia ya King James ya Kiswahili hii zote za zamani, utaona hapa chini katika Samueli wa kwanza 2:10 pale chini kuna maelezo ya maneno wanaeleza, wanasema hivi. Tafsiri ya zamani utakuta ukurasa 282, tafsiri ya sasa utakuta ukurasa 304. Inasema hivi, neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta, Au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme, kuhani au nabii. Kiyunani ni Kristo. Kumbe hii sifa ya Masihi ni mtiwa mafuta. Ndio maana kusoma Qur'ani yote uje kwa hadithi zimejaa, hakuna mahali Muhammad alitiwa mafuta au ana sifa ya kutiwa mafuta, hatujawahi kuona. Kwa Kristo ni mtiwa mafuta wa Mungu, he is the Messiah. Lakini Muhammad, ndugu zangu, poleni, hajawahi kutiwa mafuta wala hakuna ushahidi. Na kama alitiwa mafuta, basi ndugu zangu, unaweza kutumia hilo andiko pale kwenye comment au katika maswali yako ambayo unaendelea kusikiliza. Ndugu zangu wapenzi, sifa ya tatu ya Yesu, Yesu ni Masihi wa Mungu. Sifa ya nne, ndugu zangu, leo ni Qur'ani tu tunadili nayo, si vitabu vingine. Qur'ani inasema Jesus Christ spoke while he was 2 days old. Aliongea akiwa tuna siku mbili. Wacha nikwambie ndugu zangu, hiyo ni sifa kubwa sana. Sasa mbona ilikuwaje baadaye ujefuate mtu ambaye alimea ndevu akafanya biashara baadaye akafinya pangoni, ndio anasema ni mtume? Wakati hapo umesahau. Katika Sura Maryam sura ya 19 aya ni nambari 27 28 nitasoma. Hii ni kisa cha Mariam baada ya kuchukua mimba, akaenda naye kwa jamaa zake, amembeba, akasema, Mariam, hakika umeleta kitu cha hakika umeleta kitu cha ajabu, umezaa bila kuolewa ndoa ya sheria. Dada yake Haruni. Na hapo ndio waandishi pia kidogo walipotea, si mada yangu leo. Baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa msherati. Mariamu akamwashiria yule mtoto wamuulize yeye, wakasema tuzungumze na aliye bado mtoto kitandani. Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya kuwa nabii. Kwa kumbe sifa ya nne, Yesu aliongea akiwa bado ni mtoto mdogo wa siku mbili tu. Ndio Mariamu aliambia muulizeni, maana najua yule ndiye boss, muulizeni yule anajua. Kwa ndugu zangu, hii ni sifa ambayo si ya kawaida. Hakuna mtoto anaweza kuongea na siku mbili. Ile linafahamu ulimwengu wa Kiislamu uweze kulifahamu na kulikagua. Lakini ajabu leo wamemsindikiza Yesu na wamempigia msumari kwa masanduku akamweka Israeli ili asijulikane duniani. Lakini ndugu zangu, ni kama jaribu kufunika jua kwa kutumia makofi. Huwezi ndugu zangu, unachekesha. Kwa sifa ya nne, Yesu ndugu zangu alizungumza akiwa mtoto wa siku mbili. Tuende katika sifa ya tano. Jesus Christ created a live bird. Yesu Kristo aliumba ndege. Aliumba ndege. Nataka nikusomee katika Qur'ani. Unajua sifa ya uumbaji ndugu zangu, hakuna nabii aliumba ima kwa idhini au bila idhini. Hangeweza kupewa nabii yote hiyo sifa. Hiyo sifa inaambatana na uungu peke yake. Nitakupatia andiko katika Qur'ani sura ya 3 aya nambari 49. Kumbuka mada ya leo, sifa 10 za Yesu ambazo Muhammad hana, alisaulika kupewa. Hiyo ndio somo langu la jioni hii ya leo. Katika sura ya 3 aya nambari 49 ambayo mnaifahamu wengine baadhi yenu, inasema hivi: atamfanya mtume kwa wana Israeli kuambia, nimekujeni na hoja kutoka kwa Mola wenu. Endelea kusema kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege. Kwa hiyo sifa nyingine ya Yesu tunaona aliumba ndege. Jesus Christ created a live bird. Sifa ya uumbaji ndugu zangu apewe mtu mwingine. Wacha nikusomee Qur'an. Leo ni Qur'ani tu, hakuna vitabu vya kando kando. Sijawahi kusikia hizi hotuba za Yesu zinahubiriwa msikitini, iwe ni wakati wa tarawih au lini, hakuna. Katika Sura Al-Hajj sura 22 aya ni nambari 73, sifa 10 za Yesu ambazo Muhammad hana. Ndugu zangu, sisahau tuko katika sifa nambari 5, aliumba ndege. Nasema hivi, Qur'ani sura 22 73 ikitia nguvu hoja ya uumbaji inasema, enyi watu, unapiga mfano basi sikilizeni. Hakika wale mnaomba badala ya Mwenyezi Mungu hawawezi kuumba hata inzi, japo watakusanyika katika jambo hili. Yaani leo uchukue wanasayansi wote wa Marekani, Korea, nchi mbalimbali waweke kwa meza, waambie jamani, tuumbieni inzi. Qur'ani inasema wajapokusanyika kwa jambo hilo hawezi kuumba hata inzi. Na inaendelea kusema, nafurahisha sana hii andiko. Na kama inzi akiwanyang'anya kitu hawezi kukipokonya kwake.
Yaani inzi akichukua simu yako akatoroka nayo, kama anaweza kubeba au wallet, huwezi kumpokonya. Maana hutampata, utampata wapi? Kwa ndugu zangu, kumbe sifa ya tano, Yesu aliumba ndege. Hakuna nabii mwingine aliwahi kuumba hata inzi, hata mbu, mosquito, huwezi. Ndugu zangu, sifa ya Yesu nzito ambayo Muhammad hana. Tunaenda katika sifa nambari 6. Jesus gave life to a mud clay. Yesu alipeana uhai kwa udongo. Ndugu zangu, ndio Biblia inasema katika Yohana 11:25, mimi ndimi ufufuo na uzima. Kwa Yesu alipeana uhai kwa udongo. Kumbuka ndugu zangu, Qur'ani na aya nyingi za uumbaji. Sana sana katika sura ya 7 ziko nyingi tu za uumbaji. Kwamba mwanadamu aliumbwa kwa udongo mweusi unaotoa harufu, kisha baadaye akapuliziwa pumzi ya uhai akaambiwa kuwa, basi akawa mwanadamu wale ambao tunamuona. Kwa Yesu alipeana uhai kwa udongo. Hakuna nabii ambaye pumzi yake ndugu yangu ikipuliziwa udongo, udongo ungeweza kuwa hai. Acha nisome ile andiko ndugu zangu. Tunarudi pale pale katika ile andiko ambalo halijaisha katika sura ya 3 aya nambari 49 inaendelea ikisema, baada ya kuumba katika udongo akasema, kisha nampulizia mara na kuwa ndege. Kwa pumzi ya Yesu inapeana uhai. Hiyo andiko labda wewe tumezoea kulisoma kwa kupapara papara tu haraka haraka. Inasemekana kumbe pumzi ya Yesu inapeana uhai. Kwa ndugu mtazamaji, kama vile alivyoenda mbinguni anarudi kupeana pumzi ya uhai tena. Maana ndiye mpeanaji wa pumzi. Pumzi ya Yesu ni ina uungu, inapeana uhai. Kwa ndugu yangu, Yesu ni mpeanaji wa uhai katika udongo. Tuendelea ndugu zangu katika sifa ya 7. Katika sifa ya 7, Jesus Christ cured a man with leprosy. Na sio leprosy peke yake, hakuponya tu wenye ukoma, vipofu na wenye mabalanga. Aliponya kila aina ya ugonjwa. Nataka nisome katika Qur'ani sura ya 3 aya hiyo hiyo nambari 49 inaendelea. Ni aya ndefu haijaisha. Endelea kisema baada ya kumpulizia anasema, na inawaponya vipofu na wenye mabalanga. Unasikia habari ndugu zangu? Kwa aliponya vipofu na wenye mabalanga. Wenye mabalanga, yani wenye ukoma na wale wengine na kadhalika. Ndio maana kusoma Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 Biblia imesema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Yesu aliponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Muhammad ndugu zangu, hata homa tu, na kama korona ingekuwa nafikiri angepita na angebaki. Kwa leo ukimchagua Yesu umechagua mtu ambaye anaponya magonjwa yote. Qur'ani imesema anaponya vipofu na wenye mabalanga. Sijaona kipofu alikwenda kwa Muhammad akapona, wala mtu mwenye magonjwa aliwahi kuponywa. Ndugu zangu, hakuna. Kumbuka leo ni sifa 10 za Yesu ambazo Muhammad hana, labda kwa mlango wa nyuma. Tunaendelea katika sifa ambayo unaangalia ni sifa nambari, tumefika sifa nambari 8. He gave life to dead people. Yesu alipeana uhai kwa watu waliokufa. Hiyo watu usiseme kwa Biblia. Ukisoma Yohana 11 amepeana uhai. Ukisoma Marko 5 amefufua maiti wengi sana. Wacha nikusomea Qur'ani, maana leo nilikwambia leo ni Qur'ani tu, Biblia itakuja baadaye. Tuangalie kama ni kweli alifufua. Naendelea kusema nawaponya vipofu na wenye mabalanga na ninafufua baadhi ya waliokufa. Kwa hiyo katika Qur'ani imeweka wazi Jesus Christ is the resurrection and the life. Pendi mtazamaji, ni mambo mazito sana. Sijui tafsiri ya Kiingereza inasemaje. Maana na Qur'ani hapa ndio the noble Quran. Yaani Yesu anafufua wafu. Ndugu zangu, sijui kwa nini watu wapendi kuhubiri kweli. Hivi ukihubiri kweli utajikuna au mdomo utauma? Ndugu zangu, shida huwa ni nini? Maana napoangalia Qur'ani, hebu nisome tafsiri ya Kiingereza pia inasemaje hapa. Anaendelea kusema chini, Lord, that I designed for you out of clay a figure like that of a bird, and breathe into it, and it becomes a bird by Allah's leave. And I heal him who was born blind and leper, and I bring the dead to life. Kwa hiyo Yesu anafufua ndugu zangu. Tafsiri ziko hivyo, Yesu anafufua. Kwa mfufuaji ni Yesu, na anarudi pia kufufua. Sasa leo akikupata ulikufa kwenye jina gani? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, itakuwaje? Ulikufa katika Buddha, ulikufa kwa Shinto na wale wengine. Hivi leo Yesu akishuka ndugu zangu, Biblia iliweka wazi. Tutakuja hapo baadaye. Wacha tuendelee. Tumeona sifa ya 8 ndugu zangu. Yesu alipeana uhai kwa waliokufa. Alifufua maiti kulingana na Qur'ani. Sasa swali jiulize, mfufuaji maiti anaitwaje? Mtumwa wa Israeli? Kama sikuchanganyikiwa. Ndugu zangu, hili ni jambo rahisi. Hata kama wewe ni mtu ambaye una njaa kiasi gani, unakula ugali na miwa, ni jambo la kufahamu, ni jepesi mno. Mfufuaji wa maiti anaitwaje? Hapo utajaza baadaye pale chini utaniambia. Tunaendelea kusema katika sifa yake ya nambari 9. Kumbuka leo tulikuwa tunaangalia sifa 10 za Yesu ambazo Muhammad hana. Hakuna kitabu cha kando kando tumesoma, Qur'ani tu ndio tunasoma. Sifa nambari 9. He went to heaven and is still alive. Alienda mbinguni Bwana Yesu na yuko hai. Ndio napenda kuna wimbo mmoja unasema, najivunia kaburi la Yesu maana yuko hai. Makaburi mengine yote yana wateja bado wako ndani, lakini kaburi la Yesu liko wazi. Leo kuna watu wamechagua kufuata makaburi ambayo ndugu yangu yana wateja ndani, mifupa imeoza, hata mifupa yenyewe ilioza, hakuna kitu. Lakini kuna kaburi moja ndugu zangu halina mteja, kaburi la Yesu. Ukisoma Mathayo 28:5, malaika aliwaambia mnamtafuta Yesu, hayuko hapa, amefufuka kama alivyoahidi. Kwa hiyo Yesu yuko hai mbinguni. Nataka nisome Qur'ani, maana nikwambia leo kazi ni Qur'ani tu. Maana wapingaji pingaji leo labda ukipinga unapinga Qur'ani. Na ukikubali inabidi ubatizwe. Kwa hiyo inabidi ujifiche tu uangalie kwa mbali kupiga chapo. Qur'ani sura ya 4 aya nambari 158 inasema, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Kwa hiyo Yesu alinyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu, yuko hai. Yesu yuko hai mbinguni, Muhammad kaburini. Yesu mbinguni, Muhammad kaburini. Ndugu zangu, hata kama wewe mwenyewe una macho, ndugu zangu, hili ni jambo kweli la kuambiwa bambanya bambanya au tafuta tafuta tu ndio uone. Huwezi kuliona hili jambo. Ndugu zangu, na hizi sifa kumbuka, Muhammad hana. Si neno la Mungu, si roho wa Mungu, Muhammad si Masihi. Ndugu zangu, sifa nyingine ya Muhammad ndugu zangu, hakuongea akiwa na siku mbili, hakuwajawahi kuumba ndege, hajapeana uhai kwa matope, hajawahi kuponya watu wenye magonjwa, hakufufua wafu, hayuko mbinguni, yuko kaburini. Sifa ya 9 tumeiona. Muhammad yuko kaburini, sifa ya 9 yuko kaburini. Yesu yuko mbinguni. Qur'ani ndiyo inayosema Waislamu. Kwa wasijua maneno leo mtakubaliana nao ili muweze kubatizwa au mtapinga pinga. Ndugu zangu, sifa nambari 9 ndio naona kusoma Ufunuo wa Yohana 1:17 na 18. Acha nikusomee hilo andiko, ni andiko zuri sana. Mambo ya kubambanya bambanya, kupiga piga viraka hapa naona hakuna. Inasema, nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Amin. Yesu yuko hai milele na milele. Amin. Alafu nafuata mtu aliyekufa milele na milele, ina lillahi, hata hakuna amina hapo. Ndugu zangu, wana wa Israeli walipokuwa jangwani waliweza kulalamika kwamba wanaumwa na nyoka. Kusoma Hesabu 21:8. Mungu alimwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba uweke juu ya mti. Yule ataangalia juu atapona, ambaye ataangalia chini ataumwa akufe. Kwa ndugu zangu Waislamu, nataka leo niwajengee swali hapo. Kati ya Yesu na Muhammad, nani yuko juu, nani yuko chini? Maana ukiangalia juu unapona, chini unaumwa na nyoka. Tafakari ya ndugu zangu, ni maneno mazito ya Qur'an, si maneno ya mzaha, ni maneno ya Mungu. Na ukitaka kujua Yesu kweli ni ana sifa zote Muislamu, wacha nikuibie siri moja leo. Leo usiku katika swala yako ya tahajjud ya usiku, simama usiku, piga magoti kisirisiri tu, hata mke wako asisikie au watoto. Sema tu, Bwana Yesu, mimi japokuwa ni Muislamu naja mbele zako, nimesikia habari zako zikihubiriwa kuhusu Qur'an, una ukuu wingi, wewe ni neno la Mungu na unauweza.
Naomba leo unifungue macho niweze kujua ukweli. Maana je, uko hai mbinguni, ndugu yangu Yesu atakutembelea. Lakini ukiendelea tu kukaa hapo, hutaki kusoma, sifa hizo unapuuza, unaendelea kuinama na kuanguka, ndugu zangu, utabaki na hali hiyo hiyo. Utabaki kuwa ni mbishi asiyetaka kujua ukweli. Wacha tuingie sifa nambari 10 ambayo ndugu zangu ndio sifa ambayo nitamalizia nayo. Sifa nambari 10 inasema he will come again. He went to heaven to prepare a place for us, a mansion, and he will come back to take us home. Kwa Yesu anarudi kutuchukua nyumbani. Ha? Kwa hiyo ndugu zangu, ni habari njema hii. Kwa hivyo anarudi kutuchukua nyumbani, hayuko kaburini. Baada ya kuwa yuko hai mbinguni, anakuja kutuchukua tena. Ngoja nikusomea ndugu yangu katika Qur'ani sura 43 aya nambari 61. Nitakusomea tena sura 57, kuna aya nyingine inakuja, wacha nikupatie. Qur'ani sura 43 aya nambari 61. Kuna maneno mazuri kabisa ya Qur'ani yanasema, na hii ndio sifa. Mimi hushangaa na watu ambao wanabanabana ukweli. Ndugu zangu, tutazibaziba mpaka lini? Inasema hivi, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama. Yesu si dalili, Yesu ni alama. Kuna tofauti ya dalili na alama. Kwa mfano, Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu, alama kwamba imenyesha ni matope. Kwa hiyo ukiona Yesu si dalili, Yesu ni alama. Kwa hiyo ukiona Yesu jua kiyama kimefika. Hakuji kupiga raundi, harudi kusulubiwa. He is coming like a king. Yesu anakuja kama mfalme, ndugu zangu. Ndio naona Waislamu mmekataa kuhubiri habari za Yesu, ndio maana leo watu wengi matatizo wamewapata kwa sababu wamekataa kuhubiri ukweli wa Yesu. Kwa Yesu anarudi tena. Katika sura 43:61 anasema, na kwa kweli Nabii Isa ni alama ya kiyama. Kwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni. Hii ndio njia iliyonyooka. Hii ndio njia iliyonyooka, si ile hii. Kwa ukifuata ile ya kaburini umepotea. Fuata hii ya Yesu, ndiyo imenyooka. Kuna aya moja mtafsiri na mpenda Farsi alitafsiri Qur'an kwa kulalamika. Alikuwa anatafsiri Qur'an kwa kulalamika. Anasema hivi, sura 57 aya nambari 27, tafsiri ya Qur'an inasema, kisha tukawafuatishia nyuma yao mitume wetu wengine, tukamfuatishia Nabii Isa ama Isa bin Maryam, na tukampa Injili, na tukaweka roho, tukaweka upole na rehema katika nyoyo za waliomfuata. Dalili ya kujua mtu ambaye ndugu zangu ana hizi dalili anamfuata huyu nabii au anamfuata huyu Yesu mwenye hizi sifa 10, hawa watu wana upole na rehema. Qur'an ndiyo inasema. Kwa waliomfuata Yesu mwenye sifa 10 ambazo Muhammad hana, wako na upole, wako na rehema. Vitu mbili. Mimi naomba kama labda kuna andiko Qur'ani wanaomfuata Muhammad wana upole na rehema, sijawahi kuona. Kwa mpenzi mtazamaji, Yesu ndiye ana upole, wafuasi wake wanamfuata na upole, hata yeye mwenyewe alisema katika Mathayo 1:28 na 29, iteni rangu jifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa wanaomfuata Yesu, Qur'ani imesema wana upole na wana rehema. Jambo lingine ndugu zangu kuhusu waliomfuata Yesu hawa na faida yao, nikienda kumalizia katika Qur'ani sura ya 3 ni aya yake ni nambari 55. Hii tafsiri hii ina mabano sana. Wacha nikusomee tafsiri nyingine ya pili kwa hapa ya Sheikh Muhsin Al-Barwani, ambayo aya hiyo ameweza kuisherehesha vizuri bila mabano. Inasema hivi, pale Mwenyezi Mungu aliposema, Ee Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na waliokufuru, na nitaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya kiyama. Hiyo ndio point natafuta. Nitaweka wale waliokufuata juu ya makafiri. Kwa wafuasi wa Yesu ndugu zangu, wanakuwa juu ya makafiri mpaka siku ya kiyama. Anayemfuata Yesu yuko juu ya makafiri mpaka siku ya kiyama. Kwa ina maana kumbe leo ukimfuata Yesu uko juu ya makafiri. Hebu sijui Kiingereza amewekaje hapa ndugu zangu, maneno matamu sana.
Sasa swali mimi najiuliza ndugu zangu mara nyingi, hawa wanaomfuata Yesu wanaitwa Buddha, huwa wanaitwa Shinto au wanaitwa Waislamu? Kwa wanaomfuata Yesu ndugu zangu watakuwa juu ya makafiri mpaka siku ya kiyama. Hata Kiingereza kimepiga chenga hapa. I will make those who follow you monotheism, my brackets zimeweka, who worship none but Allah, superior to those who disbelieve. Kwa ndugu zangu, tafsiri kamili, nitaweka waliokufuata juu ya makafiri mpaka siku ya kiyama. Kwa wale wanaomfuata Yesu ndugu zangu wako juu ya makafiri mpaka siku ya kiyama. Kwa ndugu zangu mpenzi mtazamaji ambao umekuwa ukiangalia kipindi hiki, leo nimekuletea sifa 10 za Yesu ambazo Muhammad hana, alisahauliwa. Ndio na Qur'ani ukisoma Qur'ani na sura nzima ya mama yake Yesu Maryam, sura 19. Lakini sura ya mama yake Muhammad ilisahaulika. Hana chapter kwenye Qur'ani. Qur'ani imeinua Yesu kumtaja kwa daraja za juu mara 25. Muhammad unamuona mara 4 tu ametajwa. Ikaweka familia ya Maryam, familia ya Imrani. Familia ya Muhammad ilisahauliwa, wala wake zake pia walisahauliwa. Kwa ndugu zangu mpenzi mtazamaji, leo nilikuwa nakuletea mazungumzo mafupi kuhusu sifa 10 za Yesu ambazo Muhammad hana, nimetoa kwa ushahidi wa Qur'ani. Kwa labda huenda labda una swali au una malalamishi kuhusu yale tumefundisha, maana ni Qur'ani. Basi kama Muislamu tuambie ni gani au ni andiko lipi ambalo liliandikwa lakini si sawa, tufute ili tukupe ambalo liko sahihi. Kwa hiyo ningependa kushukuru sana mpenzi, asante sana kwa kunipa masikio yako. Nataka tu niweze kupost kidogo ili fundi wangu wa mitambo aweze kunipa wimbo mmoja. Baadaye kama kuna swali nitajibu, kama hakuna tutamalizia hapo jioni ya leo, na Mungu akubariki sana unapoendelea kutazama fundisho hili la jioni. Fundi wa mitambo, karibu uweze kutupa wimbo mmoja tunaposubiri kama kuna maswali. Asante.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, akanichukua akaniweka chini katikati ya bonde. Palikuwa na mifupa mingi, mifupa mikavu sana. Je, mifupa mikavu yaweza kuishi tena? Je, mifupa mikavu yaweza kuishi tena? Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, akanichukua akaniweka chini katikati ya bonde. Palikuwa na mifupa mingi, mifupa mikavu sana. Je, mifupa mikavu yaweza kuishi tena? Je, mifupa mikavu yaweza kuishi tena? Mifupa mikavu lisikieni neno la Bwana, sikieni unabii umetolewa kwenu. Enyi mifupa mikavu, pokea neno mkaishi tena. Enyi mifupa mikavu, pokea neno mkaishi tena. Mifupa mikavu lisikieni neno la Bwana, sikieni unabii umetolewa kwenu. Enyi mifupa mikavu, pokea neno mkaishi tena. Enyi mifupa mikavu, pokea neno mkaishi tena.
Asante sana mpenzi mtazamaji, na leo tumekuwa na sifa 10 au mafundisho ambayo yalikuwa na kichwa kinabeba cha mada sifa 10 za Yesu ndani ya Qur'ani ambazo Muhammad hana, hakupewa na wala hatawahi kuwa nazo. Hizo peke yake zinatosha ndugu yangu wewe kufunga virago na kuhama msikitini bila kusubiri subiri, maana ni sifa 10 nzito ambazo hakuna mtu mwingine aliweza kupewa. Kumbuka leo sijatoa hadithi, niko na hadithi nyingi kuja kwa Yesu, Sadiqul Amin, Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Kwa mfano ukisoma Qur'ani, leo ni Qur'ani tulikuwa natumia, sikutaka kwenda vitabu vingine waseme kando kando, hapana. Leo katika hii sura ya 57 hii ya Qur'ani tukufu ambao wanaienzi Waislamu, kuna maneno ambayo yanawekwa pale chini, yaani yanaitwa ufafanuzi, tanbihi. Inasema hivi katika aya 25, Fadhi anatafsiri anasema, Makadiani katika aya hiyo walifanya 26 wametia tena itikadi yao, wametia tena itikadi ya kuteremka Nabii Isa mwisho wa ulimwengu. Na hivi ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu tulivyobainisha mahali pengine. Na ulama wote wa hadithi wakataja katika vitabu vyao mlango wa kutaja kuteremka kwa Nabii Isa ama kuja kwa Yesu mwisho wa ulimwengu. Na sasa anaongeza anasema katika vitabu vyao mlango wa kutaja kusema kuteremka kwa Yesu au Isa ulimwenguni. Na sasa tunaongeza tena, wanasema hivi, hadithi za kusema kuwa Yesu atateremka wa mwisho wa ulimwengu wamezitaja ulama wote wa hadithi. Kama nani? Anasema Imam al-Bukhari ametaja mara 6, Imam Muslim ametaja mara 10, Imam Ahmad bin Hanbal amezitaja mara 13, Imam Abu Daud amezitaja mara 3, Imam Tirmidhi ama Tirmidhi amezitaja mara 3, Imam Ibn Majah amezitaja mara 3, Imam Al-Hakim amezitaja mara 3, Imam An-Nasai amezitaja mara 1, Imam At-Tabari amezitaja mara 1 na wengine. Kwa kumbe inaonyesha ndugu zangu mpenzi mtazamaji, kuja kwa Yesu kumetajwa na wafasiri wengi wa Qur'ani, hadithi nyingi za mtume zimetaja. Kuja kwa Muhammad hakuna hadithi imetaja. Mimi ndugu zangu nina shida na hiyo sana, kwa sababu kama unafuata mtume ambaye kuja kwake kujatajwa, tumaini lake halipo, amekufa na limenyamaza. Ndugu zangu wapenzi, ni maneno mazito ambayo ndugu zangu nafikiri utaendelea kujihoji katika moyo wako kama ni kweli bado utaendelea kuchagua Muhammad au utachagua Yesu kumfuata kulingana na vitabu. Baada ya hizi sifa 10 zote ndugu zangu, Yesu ni neno la Mungu, Yesu ni roho ya Mungu, Yesu ni Masihi, aliongea akiwa na siku 2, aliumba ndege, alipeana uhai katika udongo, aliponya wenye ukoma na vipofu, alifufua wafu, alienda mbinguni, alafu mwisho anarudi, he is coming back to take us home. Lakini bado unabishabisha mahali ulipo. Ndugu zangu, ni msiba mkubwa ikiwa Yesu atakupata kama bado kwenye kundi la kubisha. Wewe unaonaje wakati atateremka? Biblia imesema katika kitabu cha Thesalonike wa kwanza 4:16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Sasa hiyo ukifa unakufa katika nani? Nimekusomea Qur'ani sura ya 3:55 imesema, na tukaweka waliomfuata Yesu juu ya makafiri. Tumejalia waliomfuata Nabii Isa Yesu juu ya makafiri mpaka siku ya kiyama. Sio mpaka japo Muhammad. Unajua kuna watu leo wanasema ile ilikuwa ni generation umma ya Muhammad ya Yesu, haini ya Muhammad. Huyo ulitoa wapi? Sijawahi ona. Kwa Yesu ndugu zangu, Mungu amemweka juu, amemweka juu ya makafiri mpaka siku ya kiyama. Kwa kama wewe ni Mkristo, ndio maana Petro anasema, inasema hivi, ngoja nikusomea andiko zuri. Kumbe haya maneno huenda labda aliweza kuyatoa hapa. Inasema hivi, Petro wa kwanza 4:15, maana mtu akuwe na asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya wengine, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa ndugu zangu, jina la kifahari la kutukuza Mungu ni jina la Yesu. Usione haya. Qur'ani inasema wewe uko juu ya makafiri. Lakini swali inauliza Waislamu leo na ndugu zangu naisikiliza, anayemfuata Yesu anaitwaje? Anaitwa Buddha? Kwa mfano umepewa choice, The followers of Christ are called A. Christians, Muslims, Buddhists, Hare Krishna. Utachagua choice gani? Bila shaka utachagua ni Wakristo wanamfuata Yesu. Qur'ani imesema Mungu ameweka wanaomfuata Yesu juu ya makafiri mpaka siku ya kiyama. Nasisitiza hapo ili ujue. Sasa swali linakuuliza, wewe unamfuata Yesu kwa hii karne ama uko wapi? Maana kama uko kwa kundi la Yesu uko kwa makafiri. Sifa 10 za Yesu ambazo Muhammad katukatu hana. Kwa mpenzi mtazamaji, asante kwa hizo shughuli zote. Asante kwa fundisho la leo. Nataka niweze kuangalia kama kuna swali moja au mbili. Kuna namba iko pale ya simu unaiona, unaweza kupiga simu katika namba hiyo ambayo unaiona kwenye skrini hiyo. Nikisubiri maswali, kama hakuna maswali pia basi mimi nitapata tama la maji, alafu niingie pia kule kwa WhatsApp nipambane na makafiri wengine pia kwenye kikundi fulani ambao pia bado wana shida shida kidogo. Fundi wa mitambo, sijui kama kuna swali limefika au bado. Kama hakuna basi tutaweza kufungia. Ngoja tusikie tuone kama kuna swali. Kuna swali?
Bwana atatia pumzi ndani yenu, nayo mishipa juu yenu ataleta nyama iwe juu yenu. Nanyi mtaishi, nanyi mtajua kuwa Bwana ni Bwana, kuwa neno lake mifupa itaishi tena, kuwa neno lake mifupa itaishi tena. Bwana atatia pumzi ndani yenu, nayo mishipa juu yenu ataleta nyama iwe.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, naona kwa sababu leo maswali hakuna, na ina maana fundisho hili limepita 10 bila, inaitwa 10-0 bila kupingwa. Waislamu asante, maana nashukuru, najua mnapiga chapo, mnachungulia, mmejua wazi kwamba kumbe Yesu ana sifa 10 ndani ya Qur'an ambazo Muhammad hana wala nabii yote hana. Kwa ndugu zangu, jioni leo kwa sababu hakuna maswali, ningependa kuombea Mungu awabariki. Endelea kuwa nasi, endelea kutuombea, sisi pia tunaombea, endelea kusaidia huduma iweze kuendelea hasa wakati huu mgumu, Mungu aweze kuonekana katika maisha yako. Pia tutaombea ndugu zangu nyote ambao mnasikiliza na familia zenu, endelea kushikilia Yesu, endelea kukwama hapo hapo, maana na sifa ambazo hakuna mtu mwingine. Ndugu zangu, ukiacha Yesu, ndugu zangu, umepotea. Hii ni habari ambayo ina uchungu mkubwa ambazo wengi wamekataa kuzihubiri. Ndio maana nimezungumza nikisisitiza, ndugu zangu, sifa za Yesu, sifa hizi 10 Muhammad hana. Hata leo nimesituma kwa WhatsApp moja kule Australia. Nimengoja leo tangu asubuhi mtu apinge, sijione Muislamu anapinga. Nina kikundi cha Waislamu kule Australia kwenye simu yangu WhatsApp pia. Sijaona mpingaji. Wanasema ni kweli swadakta, amina. Kwa mpenzi mtazamaji, nataka niweze kuachia hapo, tukwame hapo ili ndugu zangu tuweze kupata ombi, kisha baadaye baada ya ombi Mungu akubariki sana. Endelea kutuombea ndugu zangu, endelea kuwa nasi tunapoendelea kung'ang'ana ili kuweza kupata kituo maalum cha kuweza kuhubiri. Ningependa tuweze kuomba jioni ya leo ni kuachia amani ya Yesu ili unapokwenda kupumzika Mungu aweze kuwa pamoja nawe. Kumbuka kutuma maswali yako, kuna namba ya simu pale au unaweza ukapiga na Mungu atakubariki. Asante sana. Tunaomba. Yesu Kristo mfalme wa amani, ni asante kwa nafasi hii. Tunakushukuru kwa wote ambao wamekuwa kusikiza ujumbe huu. Mungu wameweza kuonekana kweli na wameona ni hakika kwamba Kristo una sifa 10 ambazo hakuna nabii mwingine ambaye yuko nazo dunia nzima. Endelea Mungu, sifa zako naomba ziweze kupenya katika mioyo wanaosikiliza na wale ambao pia ni Waislamu wajalie waweze kupata nuru hii, waondolee roho ya kiburi na ubishi ili waweze kujua ukweli wako. Usiku wa leo naweka watazamaji wote mikononi mwako, endelea kuwalinda, kumbuka familia zao, bariki kazi zao, bariki watoto wao, bariki mashamba yao na kila jambo ambalo wanafanya Mungu aonekanie. Kumbuka wagonjwa, kumbuka taifa letu, majanga yote ambayo yanatukumba Kristo, hata na kule Marekani na familia zote ambao wamefiwa, Mungu endelea kuwa nao. Asante maana unatupenda, utakuwa nasi usiku wa leo Kristo, tupumzishe mapema. Pia Mungu, ikiwezekana kwa mapenzi yako tuamke salama. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, jina ambalo halishindi, tunaomba tukiamini, amen. Asante mtazamaji, na uwe na usiku mwema na Mungu akubariki. Asante sana.
Nanyi mtaishi, nanyi mtajua kuwa Bwana ni Bwana, kuwa neno lake mifupa itaishi tena, kuwa neno lake mifupa itaishi tena. Mifupa mikavu isikieni neno la Bwana, sikieni unabii umetolewa kwenu. Enyi mifupa Enyi mifupa mikavu, pokea neno mkaishi tena. Mifupa mikavu nisikie.